Lakini tusiache kuwatambua watu waliofanya makubwa kwenye nani nyingine. Watu wamegawana viwanja vya mpira, wamegawana madaraja, majengo makubwa, airport, masoko.
Airports, masoko, vituo vya mabasi,
Nani walimkumbuka Shaaban Robert kumpa ile shule?
viwa
At least yeye ndo akuwa mwanasiasa. Shaaban Robert alikuwa ni nani?
Yeah.
Nadhani mwandishi Mzee wa vitabu ni nani alikumbuka walau, lakini wenzetu ni vitu vya kawaida kwamba
Wa vitabu ya.
Na hivi vitu vingine Edo ni vinahitaji kitafiti kidogo. Yaani ukisikia taasisi zimepewa majina ya watu ambao sio wanasiasa Tanzania, fanya uchunguzi kidogo, kwa sababu unaweza ukakuta yeye ndio mmiliki wa hiyo
sio wanasiasa.
Au anashare pale.
taasisi. Unanielewa? Yaani ukisikia kuna taasisi au kitu barabara chochote kimepewa jina Tanzania ambacho sio cha mwanasiasa, fanya kitafiti kidogo, unaweza ukakuta yeye ndio mmiliki au ana share au mtoto wake.
Kwa hiyo waanze
Yaani kuna affiliation fulani hivi ipo.
kuwakumbuka watu wa kada nyingine, wanasiasa, wasijimilikishe hizi legacy ambazo ni za public. Achana na hiyo alosema Oscar, kuna ambazo ni za public kabisa. Hivi viwanja vya mipira vya mikoani, vya wapi vya wapi. Kuna watu wamefanya makubwa wa kada nyingine, barabara main road zinajirudia tu, zinaweza zikajirudia majina hayo hayo tu.
Yeah.
Waanze kuwakumbuka. Kuna mtu mmoja ana majina sijui kama kwenye maeneo makubwa kama 7, 8, 9, 10. Wale wa South Africa nao wana hizo issues. Moses Mabhida was he politician sikumbuki, ila juzi Yanga wanacheza na Mamelodi, kuna mchezaji wa zamani alikuwa amekaa pale, wakaniambia ndio amepewa uwanja mmoja huko sijui Port Elizabeth sijui wapi, wa South Africa, legend wao, kama vile Tenga, kama vile Leodegar Tenga au Manara. Hivyo wawakumbuke watu wengine.
Na mimi nina maoni yangu, na hasa kwa jiji la Dar es Salaam.
Maana
Wako watu ambao mamlaka ziangalie namna ya kuwafanyia kitu hapa, kunem kitu chochote ambacho ni figa kubwa iko hapa. Wa kwanza Hashim Thabiti,
Naam, kapita huyo.
wa pili Lady Jaydee, wa tatu Diamond Platnumz, wa nne Mbwana Ali Samatta, wa tano Flaviana Matata na wengine, just to mention a few.
Kapita huyo. Kapita huyo. Ali Samatta.
Kama kuna kitu, huyu kwenye urembo, huyu kwenye basketball, huyu kwenye riadha, huyu kwenye, tuwape heshima, na hasa kwa jiji kama la Dar es Salaam kwa kuanzia.
Huyu kwenye riadha itaamsha pia watu.
Na wengine najua wako watu wengi sana ambao wanastahili. Yaani kifanyike kitu, mpe mtu barabara, yaani watu waheshimu, iwe inspiration pia
Na wengine inaweza ikawa
Kuamsha watu wengine.
kwa vijana wetu waliopo
Yeah.
wengine inaweza ikawa hata mikoani walikotoka, ili kuonyesha kwamba huyu mtu ni wa huku na ametokea huku. Inaweza kuwa hivyo.
Kwani ile ya kuweka
Na kuna wengine wamehiti kama vile Rugambwa, alikuwa kardinali wa kwanza nadhani mweusi. Of course it can be, inaweza ikawa ni barabara kubwa tu, sio lazima Rugambwa basi ikawe kamtaa tu.
kabisa.
Maana siku hizi bwana watu wamejipa mitaa.
si ndio ile ya kuweka vibao ile watu wengi wamechukua.
Vile vibao tu vya, tunazungumzia vitu vikubwa. Tunazungumzia barabara, main roads na kila kitu. Sio hivi mitaa hivi. Nimeona Mrisho Ngassa sijui nani.
Hata mitaa hiyo pia, mitaa watu wengi wamepata.
Watu wengi wamepata.
Sio walikuwa wanaangalia vitu gani?
Hata mimi nataka niweke cha kwangu.
Wapi?
Kumbe unajiwekea tu.
Ya mtaa huwezi kupata.
Sinaenda naomba.
We ba ndo utapata.
Heshima unapewa Edo.
Huyu atapata ya ba.
Nani baba, nani jana alisemaje Babu Tale?
Heshima huwezi kujipa mtaa.
Unajipa kwani?
Huo ni utoto.
Tutarejea.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.